Yaani mpenzi wangu, ahadi zangu ziko pale pale, na hakikisha mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka 2026 na kuoa. Lazima nikuoe, siwezi nikakuacha mali mzuri namna hii ipotee kirahisi namna hii.
Usinidanganye, usinidanganye mpenzi wangu.
Ah, Zaituni mpenzi wangu, ha? Nikudanganye tena? Ina maana wewe jione jinsi gani ulivyokuwa mrembo. Kwa hiyo nikukosi kirahisi namna hiyo.
Ah, mpenzi, yaani siku hiyo nitafurahi sana. Nitafurahi ahadi yako ukiitimiza.
Makini imlani ya kuingie, nina maneno mazuri nataka nikwambie.
Shabani, nini kimekuleta kwangu? Wewe usiulisusa hapa. Hapana baba, hapana ba mdogo, ni masuala tu ya kuongea. Naomba usinifukuze wala usinifanye kitu chochote. Hauna lolote. Ukiwa na shida ndio unakuja hapa, lakini ukiwa vizuri huwa umkumbuke hata kidogo babako mdogo. Njoo kae hapa, acha kutiatia huzuni. Ah, mpenzi wangu, tumekaa hapa kutosha. Sasa tunaomba tuondoke nyumbani.
Okay, fine. Tunaweza tukaenda.
Awali ya yote baba, mdogo, nimekuja kushtaki kitu kizito sana. Yaani nimekuja kushtaki. Kwa hiyo naomba unisikilize na unisaidie, kwa sababu tu sina msaada mwingine zaidi ya wewe baba yangu mdogo. Baba yangu amefariki, umebaki wewe. Nikiwa hivi ndo nakuwa mtu wa kazi. Sasa unaweza kusema shida yako ambayo imekuleta hapa.
Hapo kweli ni mtu wa kazi na kuaminia baba yangu. Lakini baba, mimi nilikuwa katika mahusiano na mwanamke fulani ambaye anaitwa Zaituni, lakini kuna mwanaume ambaye amemchukua na rafiki yangu anaitwa Mr. Kisamvu, rafiki yangu kabisa.
Huyo mwanamke bado unamtaka kwani?
Ndiyo baba, namtaka na ndiyo maana nimekuja hapa.
Sawa, kuhusu hilo mwanangu usijali. Mimi huyu mwanaume nitampiga kimbola cha maumivu ili afe, ili huyo mwanamke umpate. Hivi mwanangu, toka umeanza kupata kazi unaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Ona shasha shanza maneno maneno. Baba, kivipi unasema hivyo? Umekataa uganga ukasema unataka makazi yako ya ofisini, nikakuruhusu. Ona sasa hayo mavazi yako, umevaa masuti ya kipinki, hiyo suti juu pinki, suruali pinki, viatu pinki, hayo mavazi ya mtoto wa kike. Tulia hapo hapo mwanangu, nishauona kuna mtu anataka kukuchezea akili, kuna mtu anataka kukuchezea. Oh, Shabani, kumbe huyo Mr. Kisamvu ambao umeniambia, kumbe naye baba yake ni mganga, si ndio?
Ndio ba mdogo, nini kinaendelea?
Baba yake katumia nguvu nyingi sana kumkinga mwanawe. Ina maana hakuna uchawi wowote, kimbola chochote kumfikia Mr. Kisamvu kwa gharama yoyote ile.
Ba mdogo. Kwa hiyo ba mdogo unanisaidiaje yani?
Wewe inakubidi ukamuue kwa mikono yako miwili huyo Mr. Kisamvu.
Ah, ba mdogo, nikimpiga risasi hivi live au nikamuua hivi live, hiyo kesi lazima itanidondokea mimi moja kwa moja. Hivi unahisi baba, mimi sitakuwa katika matatizo kweli?
Pumbavu, pumbavu wewe. Ina maana mimi uniamini ha? Mimi ndiye nimekwambia hivyo. Alafu kwa nini umekuja hapa? Unajua kabisa hapa kuna msaada, au nikufukuze uondoke?
Hapana ba mdogo, nilikuwa nazungumzia tu kuhusu usalama wangu.
Aha, kumbe ndio hivyo tu. Kipindi wewe unaenda kumuua Mr. Kisamvu kwa mkono wako, kwa risasi ambayo nakupa mimi kwa mikono yangu miwili, hiyo risasi nitaificha kwa macho ya nyama, hautaweza kuiona, utaiona wewe tu. Pia nitakusaidia hao watu ambao wataweza kukushuhudia unamuua Mr. Kisamvu. Jamii nzima nitaisaulisha kuhusu Mr. Kisamvu na hilo swala halitavuma.
Basi sawa baba, yaani hamna kitu ambacho najivunia kuwa na baba kama wewe, na sio baba tu, baba katili kweli.
Kuna kitu hujajua kuhusu haya mavazi baba yangu. Pale ofisini kwangu mavazi haya ndiyo yanahitajika. Siku ukijaribu kwenda na mavazi tofauti na haya, Kazi huna. Kwa hiyo sina budi niende rangi za kike au mavazi ya kike, lakini lazima niende nayo haya haya kwa ajili ya kulinda kibarua changu. Nahisi tumeelewana. Mimi katoka hivyo mbonga mbonga. Anaweza kuongea kilugha, ndio naondoka. Mbonga mbonga. Haya, sawa, naondoka. Rafiki yangu kipenzi katika hii dunia hakuna kama Shabani. Kila siku nishamzoea, tunakutana hapo kabla mimi ya kwenda wapi? Kazini. Alafu leo hayupo. Ina maana gani? Nishazoea siku zote na kuwepo hapa. Kwani sijakukuta rafiki yangu kipenzi? Sasa mimi nimenuna. Eti na yeye kanuna. Umenuna, umenuna rafiki yangu? Basi bwana, mimi sijanuna. Njoo rafiki yangu kipenzi, njoo. Shabani, hiyo si risasi hiyo. Shabani, mbona kama umeshika risasi ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, eh?
Baba, nimekuja tena. Nishafanikiwa kumpiga risasi Mr. Kisamvu na nimekimbia, lakini nahisi kuna watu wameniona. Mimi nimeiona kwa macho yangu. Abduli, ninakwambia kweli, Shabani kampiga risasi Mr. Kisamvu. Nimefika pale kwenye meza kumeloa damu, afu Kisamvu ajielewi, alafu kwa nje nimemwona Shabani anaishiria kwa mbali, kumbe alipigwa risasi. Aha, basi sawa, ngoja nianze kutoa kumbukumbu kwa watu wote, hamna hata mmoja ambaye ataweza kulikumbuka hilo swala kuanzia hivi sasa. Basi babangu, hebu njoo kae, sio vizuri kuendelea kusimama namna hiyo. Kwa nini wampige risasi mwanangu? Kwa nini wampige risasi mwanangu? Amekosea nini eh? Alafu mnaniambia risasi yenyewe haionekani, yani kapigwaje pigwaje kwanza? Au kama zing zing. Wewe umekuja kunipa taarifa ya mwanangu ama umekuja kuniangalia na kuuliza imekuwaje? Ina maana nyinyi mmemleta tu hapa umeenda mmemlaza ndani, alafu wewe unatoa maelezo, alafu hayanyooki na kuuliza sasa shida ni nini? Kwa hiyo we mzee, mimi nishaanza kuwa mwandishi wa habari mpaka nianze kutoa taarifa, si ndio? Kwanza wapa mwenye litaje, kwa sababu wewe ni mganga unajulikana kabisa eh? Kwa hiyo unajifanya umesahau, si ndio? Wewe si umemleta Mr. Kisamvu hapa. Kisamvu mwanangu mimi, umepigwa risasi hapo, umemlaza ndani. Ina maana ashafariki. Kwa ndio unakuja unanipa taarifa, hayanyooki yanapinda pinda, ndio nakuuliza umekuja kuniangalia, bado unaanza kunitolea shombo. Una maana gani we binti? We baba wewe, we baba wewe, toka lini mimi nikawa shahidi? Lini? Sikia nikwambie kitu, usinifuatilie katika maisha yangu, na hii habari kunichukua kutumia uganga wako, kunichukua bila idhini yangu, itakuja kutokea poani. Sio mwenyewe nimeaga kwetu eh? Kwetu Tanga, sawa eh? Naondoka sasa, ole wako nifuatilie. Kazi yako imeisha. Sasa huyu mwanamke Zaituni atakuwa ni wako tu milele na milele. Asante sana babangu, asante. Na ndio maana nilikuja hapa nikajua kabisa hakuna swala dogo dogo namna hili na ukishinda wewe. Sina budi kusema asante. Pia nitakualika katika ndoa yangu mimi na huyu mwanamke ambaye anaitwa Zaituni.
Bomboka, bomboka, mwanangu, mwanangu, mwanangu ndo anakufa hivyo, kashakufa ndani, yaani umebaki mwili tu.
Baba, baba, bado nipo baba.
Mwanangu, vipi roho yako bado inatangatanga mwanangu?
Ndiyo baba, naomba unisaidie.
Siwezi mwanangu, siwezi. Mimi sio Mwenyezi Mungu, bali mimi ni mganga tu.
Kuna mteja wako mmoja ushawahi kumsaidia, na mimi naomba unisaidie nirudi baba.
Sawa, ngoja nitumie uganga wangu niweze kuona kama nina uwezekano wa kukurudisha, kwa sababu wewe siku yako ya kufa inaonekana bado, lakini hawa wamekuaisha. Kama nafasi yako ya kurudi duniani ipo, basi utarudi mwanangu. Ngoja nijaribu kupata nafasi hiyo.
Naomba unisaidie.
Mwanangu.
Nipo hapa baba.
Ninaona nafasi ya kurudi duniani ya kawaida binadamu haiwezekani. Naumia kusema kwamba nimeona nafasi moja tu ya kurudi wewe kama inzi.
Baba, naomba uangalie nafasi nyingine yoyote, kwa sababu anakuja kulipiza kisasi baba.
Sawa mwanangu,
Ngoja nitazame nafasi vizuri, ili mradi tujue wewe utarudi kama nani. Mwanangu, nasikitika kukwambia kwamba nafasi ndio ile ile tu ya kurudi kama nzi.
Sawa baba, japokuwa nzi ni vigumu sana kulipiza kisasi. Sawa, naomba unirudishe hivyo hivyo.
Basi sawa mwanangu, ngoja nikurudishe haraka haraka ili nafasi hiyo isipotee. Mwanangu Kisamvu.
Baba, nipo hapa.
Kuna tatizo.
Tatizo lipi?
Kwa kuwa tumejadiliana muda mrefu sana, ili nafasi ya kurudi kama nzi inawezekana, lakini ni ngumu sana kurudi kama nzi ambaye anaonekana. Kwa hiyo nafasi moja tu, kurudi kama nzi asiyeonekana, la sivyo utapotelea kabisa.
Nitalipizaje kisasi baba? Baba, naomba unisaidie.
Mwanangu, tunapoteza tena muda. Hata hiyo nafasi ambayo ya nzi asiyeonekana utaikosa kabisa. Kwa hiyo amua moja tu. Je, nikurudishe kama nzi asiyeonekana ama upotee kabisa mwanangu?
Nirudishe hata kama nzi nisionekana.